Ni aibu mtu kafa anaenda kutafutwa mzishi msikitini. Na siku hizi tangu umeanza utaratibu misikiti yote kuwa na mochwari ndo kabisa, hatuoshi wazee wetu, hatuziki wazee wetu. Hapa lazima niseme kidogo, hata kama muda utakwenda. Tumeelewana? Ndio kila atakayekufa wapi, mambo yote tunamaliza maamuri. Kumbe leo ni ujanja, hatuna mtu sisi wa kutuzikia na kutuoshea, ndio tunamaliza maamuri. Wapi mambo yote kichangani. Kwa sababu hatuna mipango ya kuacha watu wa hivyo katika familia zetu. Mipango yetu tuache wafanyabiashara wakubwa, tuache mainjinia, tuache maprofesa, lakini wakushika dini, nendeni leo mkalitizame hilo vizuri. Mimi juzi nimeenda kuzika pahala, mama wa mtu akanambia, shekhe, ingia umzike mamako. Nikamwambia huyu sio mamangu, sio huyu mwanamke. Mwanamke lazima azikwe na maharimu wake, ndivyo shekhe, sivyo? Ndivyo shekhe kaandikisha kitu hiki. Mkeo usimpe mtu akuzikie, mama usimpe mtu akuzikie, mzike mwenyewe, nenda naye mpaka kule chini, inaweza kufunguka sana kule. Imeeleweka vizuri eh? Jamani, mnanielewa vizuri? Ndicho hichi anachosema huyu Zakaria hapa, anaambia Mungu, fahabli min ladunka waliya, nipatie mimi kutoka kwako nani? Mrithi atakayefanyaje? Yarithuni, atakayenirithi mimi utume na dini. Wayarithu min ali Yaquba, na atakayerithi katika jamaa wa Yaqub, ukoo wetu. Waj'alhu rabbi radhiya, na mfanye huyo rabbi ni mwenye kumridhia, umridhie. Anaomba mtoto atakayekuja kushika dini, atakayeendeleza ukoo katika jambo la nini? La dini. Na sisi twendeni tukafanye dua hii. Katika watoto wako ukatazwi kupata mainjinia, kupata maprofesa, kupata walimu, kupata maraisi, lakini jitahidi umpate mwanachuoni wa familia wao. Tusemeni inshallah.